Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Mambo kwema.
Alhamdulillah.
Yeah.
Bana, tumeshuhudia Mzizima Dabi hapa Amani Complex. Ulikuwa kwenye booth ukitoa matangazo kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndio.
Umeiona Mzizima Dabi ya aina gani leo?
Bwana, mechi nzuri sana. Mechi nzuri kama tulivyotegemea, kwa sababu kabla ya kuchezwa tulikuwa tunafikiria tu itakuwa mechi nzuri, kwa sababu kuna sababu nyingi, lakini sababu kuu ni timu hizi zote mbili katika ligi mpaka wakati huu. Timu zote hizi hazikuruhusu goli lolote katika ligi mpaka sasa, na ligi ndio imeanza hivi. Kila timu haitaki kuharibu mwanzoni. Ukiharibu mwanzoni inakuwa ngumu kule mbele kuja kuweka sawa. Kwa hiyo kila timu ilikuwa inapambana lazima ishinde hii mechi. Mechi yenyewe ilivyokuwa uwanjani, ile pressure ya mechi ilivyokuwa, atmosphere ya mashabiki uwanjani, tukashuhudia magoli mawili wakiyapata Simba. Umeelewa? Na kuchukua alama zote tatu, wamerudi nazo bara.
Sawa sawa.
Yeah.
Miongoni mwa top stories hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii ni Leonel Ateba ambaye leo amekuwa na mchezo mzuri kwa kuingia kambani kwa goli moja. Kwa namna ambavyo unavyomfahamu ni mshambuliaji ambaye atakwenda kutibu kile ambacho Simba alikuwa anakihitaji muda mrefu, na tuzungumze kuhusu performance yake pia kwenye mchezo wa leo.
Ateba ni mchezaji mzuri. Tukianza kwenye profile kabla ya kuja kuanza kwenye mchezo wa leo. Mchezaji mzuri, misimu miwili nyuma alikuwa na PW Bamenda ya Cameroon akafunga goli 11 na assist 8. Msimu uliofuata akafunga goli 7 na baadaye akashift ligi akaenda ligi ya Algeria nusu ya msimu akafunga goli 3 na assist 8. Umeelewa eh? Amekuja katika ligi ya Bongo. Ameanza na mguu mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi kafunga mabao matatu jumla katika michezo ambayo amecheza, na kafunga mabao matatu katika context tofauti. Kafunga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Hilal, amefunga katika mchezo wa CAF dhidi ya Al Ahli Tripoli, amekuja kufunga leo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na aina yake ya uchezaji ina faida kwa timu. Ni aina ya strikers ambao wamepotea sokoni. Yaani striker ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, kutunza mpira like of Nicolas Anelka miaka ile. Kutunza mpira mguuni, mali ikae mguuni.
Mali ikae.
Ateba amekuja nayo, yuko nayo. Ushafahamu. Tukija sasa katika mchezo wa leo. Mchezo wa leo alikuwa anajaribu vitu vingi. Anajaribu vitu vingi, anajaribu kuchukua mpira, kuondoka na watu wawili watatu, kuna mtu akaweza kumpasia, lakini ampasia anataka kuondoka mwenyewe, anajitahidi kutunza mali katika eneo la mwisho, ana ofa hiyo. Na ndio maana hapo wakati tunazungumzia profile yake nilisema magoli fulani assist ngapi? Nimetaja namba za assist hapa. Ungeweza kushangaa kwa nini ana assist mengi hivi na huyu ni mshambuliaji. Kwa sababu ya tabia yake ya uchezaji, tactical style of playing. Ana uwezo wa kukaa na mpira, wenzake wakipita kwenye position akawawekea na wakafunga. Kwa hiyo ile tabia yake ndio imepelekea kuwa na hizo namba ya assist. So hata kwenye mchezo wa leo ulikuwa unamuona ile tabia ya kukaa na mipira, maana yake wengine wafungue, waingie kwenye spaces ili yeye aweze kuweka mpira. Lakini bad luck haikufanikiwa katika hilo. So ni mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji hatari na ameitwa hadi kwenye national team ya Cameroon, Indomitable Lions, miongoni mwa taifa ambalo lina wachezaji wengi ulimwenguni pamoja na Cameroon. Lakini Leonel Ateba ameitwa kwenye timu ya Cameroon, yuko pale na walienda naye hadi kwenye AFCON. Unaweza kufikiria kitu chepesi, sio kitu chepesi kwenda katika AFCON kwa taifa kama la Cameroon kupata nafasi ya kuwa ndani yake. Kwa hiyo Ateba ni mchezaji mzuri. Hii ni consistency, ni mwendelezo wa kile ambacho ameanza kukionyesha alikotoka.
Sawa sawa. Tatizo la Azam FC leo lilikuwa wapi?
E bwana, swali lako gumu kidogo, lakini nadhani sijui niseme walikuwa chini, yani ile spirit yao ya upambanaji ilikuwa inaonekana kama iko down kidogo, lakini kuna kama pressure labda ya mashabiki. Sasa ndo najiuliza hawa wachezaji wanakuwaje na pressure ya mashabiki ikiwa haya mazingira ya atmosphere wameshacheza sana, ushanifahamu?
Kuelewa.
Kwenye safu ya ulinzi pale Yoro Diaby kafanya mistakes za kumalizwa mara mbili. Moja kamfanyia mistake Kibu Dennis, nyingine kamfanyia mistake Joshua Mutale. Isivyo bahati tu wale wachezaji hawakutumia zile nafasi, lakini ni mistake kabisa ndani ya box ya hatari. Kwa maturity ya wachezaji kama hao hutakiwi kufanya hayo makosa, lakini pia wachezaji nao wa Simba hawakutumia hizo nafasi. Kwa hiyo Kwa safu yao ya ulinzi ilikuwa inaonekana kama inatetemeka hivi. Yaani kama mechi wana pressure ya mechi, kama wanaogopa fulani hivi. That's why kwa wamefanya yale makosa. Lakini Yoro ni mchezaji mkubwa, amecheza Le Grand Derby, derby kubwa. Joliba Athletic Club na Stade Malien. Lakini unamuona kwenye mazingira yale. So kwenye eneo la ulinzi kulikuwa kuna changamoto, lakini maeneo mengine, sehemu ambayo ilikuwa iko active sana ilikuwa ni eneo la midfield. Adolf Mtasingwa na James Akaminko walikuwa wanafika sana miguuni, but muda mwingi wanalazimika kushuka chini kuja kuchukua mipira kwa sababu comfortability ya Yoro na Jason kama ilikuwa inapotea. Kwa hiyo unaona muda mwingi wanashuka. Kuna muda Difei alikuwa anakuja huku chini anachukua mipira anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa walinzi wa kati ambao walikuwa wamecheza. Na mimi binafsi nilikuwa nafikiria kocha atafanya mabadiliko pale katika center backs, lakini hakufanya mabadiliko mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi naona hizo element kwamba kuna ka pressure fulani hivi kama walikuwa nacho Azam.
Sawa. Yamefunga magoli mawili leo. Nataka uniambie goli lako zuri wakati pia ukiwa booth unafanya matangazo. Lipi ambalo lilikupa vibe?
Magoli yote yalinipa vibe. Goli la Ateba nadhani lilinipa vibe zaidi kwa sababu goli la Ateba limefungwa katika mazingira ya kuliona. Yaani unamuona mshambuliaji anakimbia, anaingia ndani ya boksi, walinzi wanafanya makosa na anaenda kufunga. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba Ateba anaingia ndani ya boksi, anafanya vitu vingi, unamuona. Kwa hiyo nadhani ilikuwa na mzuka zaidi. Na nakumbuka nilisema usijitoe akili, kitu kama hicho. Nilisema usijitoe akili.
Wakati ana au wapi?
Baada ya kufunga. Yaani nishafunga pale nikasema usijitoe akili, kitu kama hicho. Nikasema kwenye majina yake kuna Lionel, kuna Cristiano. Yeah, nilikuwa na refer majina yake Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo nikasema kuna Lionel, kuna Cristiano ni Kireno, lakini Christian ni Kiingereza. Kwa hiyo kuna Lionel alafu kuna Christian katika majina yake, alafu huko mbele ndo kuna Ateba. Kwa hiyo nakumbuka nilisema hivyo. Goli la Ngoma limefungwa kwenye mazingira kuto kutegemea. Umepigwa mpira wa free kick, ukacheza golikipa, wa pili akamalizia. Na hata sikusema ile Ngoma, sikumsema. Amefunga goli limeingia, nikasemaje sijui maskini ya Mungu. Ngoma baada ya kufunga goli lake nikasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kumbe kuna kusahau
Nasahau, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani nilikuwa na rifaa yule golikipa. Imepigwa hiyo free kick. Umeguswa kwa kichwa mpira, yeye kautema hapa, kautemea hapa.
Ngoma kamaliza.
Kwa hiyo nilichukulia kama akajaribia kitu hivi, yani kama akafanya masiara fulani hivi. Kwa hiyo ndio ikaja hiyo yetu, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kwamba hii hapa.
Ushaona? Yule si mstari kama sikosei kwenye Biblia.
Ndio.
Sijui ni mstari wangapi sijui. Lakini limefunga pale, akaenda kusherehekea kwa pembeni, nikasema yes, experience yake kubwa, ameshacheza dabi kubwa kubwa. Kwa hiyo ana experience hiki anachokifanya ni cha kawaida. Amecheza dabi ya Kinshasa, amecheza dabi ya wapi? Ya Casablanca. Ya, kwa hiyo nakumbuka nilisema hivyo.
Sawa sawa. Baba, nikushukuru sana Kilwa Finest.
Jazakallahu khair.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.